Kwa majina naitwa Gideon Kibet, kwa Twitter najulikana kama Yoko or Kibet Bull. So nilikuwa nataka ni confirmie Kenyans kuwa niko safe na nimefika nyumbani salama. Niliweza kudropiwa, at first sikuwa nikijua ni wapi, so kidogo kidogo nikaenda mbele nikapata ni Luanda. Hapo Luanda nikatafuta mahali pa kukaa for safety mpaka ifika asubuhi ili nisafiri nyumbani. I think ilikuwa saa 9 to saa 10.
Wakenya wengi wanauliza kama ile tweet ambayo ulimake ilikuwa yako ama ni doctor, pengine can you confirm?
Oh, hiyo tweet ilikuwa yangu. Nilikuwa nikitaka ni confirm kuwa to Kenyans that I'm safe. Abduction is real, I can confirm that. Then mi naurge tu serikali kukuwe na freedom of speech. Or watumie mikakati poa kama kupeleka mtu kotini. Sina majeraha yoyote kwa mwili, maybe uchovu tu.
So mambo kama hiyo inafaa kama sasa serikali yetu tulichagua ni serikali ya kulinda sisi, lakini ilifika mahali sasa badala itulinde inatuumiza. Mtoto kama sasa huyu ni mtoto mdogo sana na ni mtu very productive kwa maisha ya kesho.
Comrades, comrades,
Kazi ya serikali ni kutuchunga na si eti ifanye kama sasa kijana kama huyu anaabductiwa, anapelekwa mahali hata haijulikani.
Oh, mi nafurahi sana kwanza kutoka kwa mzazi. Ukiona at first nilidhani mzazi atakasirika kusema nimemletea mashida mingi, so nilipoona amefurahi kuwa niko salama, nilifurahi pia.
Kibet Bull is our friend, a very close friend. We were so happy and excited that he's back. We kept on praying, we kept on rallying, pushing the hashtags and everything. And we are grateful to God, the Almighty, that our friend is back and he's safe. We can confirm to Kenyans that he's doing well. He needs time to recuperate the psychological disturbance and all that.
Kwanza nataka nishukuru kila mtu wa Twitter mwenye alipush hashtag or anything, ulifanya tu anything ku make sure kuwa all the abducted guys wako walitolewa. Asante sana, nawashukuru Kenyans. Maybe kuunda silhouettes nitaachana nazo. Activism sina comment for now.
Comrades, power! Comrades, power!